Ukoje?
Kupo.
Kabisa. Unataka kucheza kwa simu?
Ongea kwanza. Na nguvu, na nguvu.
Naitwa MK Junior.
Hivyo sasa.
Uko class?
Play group.
Class?
Play group.
Hiyo ni class? Oh, play group. Shule gani?
Vineyard.
Vineyard. Sasa we like unasoma alafu tena una act. Unakuanga na mangapi shule?
3 years.
Uko sijauza miaka, nauza namba. After umefanya mtihani, huna top ama unakuwa bottom?
Hapana.
Huna top.
Hapana.
Huna unafanya nini?
Naongea.
Oh, so MK, ushaenda shule alafu marafiki zako kaanza kukuitaita juu wamekuona mahali ama wakikuita unafanyanga nini?
Nakuimbia.
Unakimbia penye wako ama
Nakimbia penye wako.
Alafu wakitaka wakikwambia uactie huwa act na walimu.
Pia mwalimu.
Okay, na ushaenda na MC Kihoro na huku kuact alafu ukakosa kuact. Mbona?
Hakuna.
Hadi hakuna. Unaweza kosa reason ya kuact. So like tuseme nyi mmeact naye several times.
Yeah.
Ile mshaifika kwa scene alafu like warasaikia mtoi hakuna ama
Sasa hii ndio challenge. So, okay, challenge ziko by the way. Challenge na ni mob, unapata si unajua ni mtoto. Na unajua sasa mtoto unafanya kitu yeye anataka, unaona. Kama mtoto hataki kitu, unajua hakuna kitu unaweza kufanya. Sasa okay, saa zingine unakujanga tunaenda sana sana challenge hata saa zingine unaenda hivi kwa act na mtoi karibu na duka. Mtoi sasa akiona duka iko na chakula, azina anataka anaanza kulia, wewe unataka mandazi na nyinyi mko mna act, unaona? Anaanza kulia, sasa inabidi tena mnunulie mandazi, amalize kukula, maybe na time inaenda, unaona? Saa zingine unaenda na mtoi katoika na dose. Kanakataa kuact, kanalala. Sasa unaona mtoto akilala itabidi umeacha kwanza mtoto kama sasa hivi hataki kuact, inabidi muache kwanza afanye kenye anataka, unaona? Saa zingine mnaenda na mtoto anakataa sasa kuact. Yeye sasa ni wakati hana mood, hana psyche kabisa. Unajaribu unaambia mtoto act, mtoto anakataa, mtoto. But sasa tulifanya hivi, mtoto yako na weakness, as in tulijaribu, unajua sasa mtoto ni kadogo, unasoma akili yake. Sasa tulisoma akili yake tukajua weakness ya mtoto ni bike, anapenda baiskeli. So unajua mtoto anashooting video sana sana Monday, not Monday, Saturday na Sunday. Sasa Saturday na Sunday huwa tukapei bike. Bike tunakuja nayo hadi mahali ya kuact. Tunakaambia ukimaliza kuact tunakapea bike. Sasa unaona sasa hivi tumekapea hivi simu. Sasa hivi unaona na morali ya kuact. Sasa ni mtu huyu unapata lazima tu yani mfanye vile anataka ndio mfanye nini ndio msonge. But main challenge ni kamera. Manzi tuna kamera, tuna shoot na simu.
Anaogopa.
So unapata tuna shoot na simu na ama afu pia tuna kitu kama hii microphone, unapata sauti ya mtoi ni kadogo. So as in sauti yake iko chini, unaona? Sasa inabidi tukue na kitu tofauti. Sasa kamera tu ndio equipment pia inachangia kutusumbua.
But like yeye huwa ana deliver after amesumbua sumbua kidogo ama amelala.
Okay, unajua mtoto ni mtoto tu. Unajua mtoto ni akili yake, psychology yake iko chini, unaona? As in kinyo unafanya ndio mtoto. Okay, sasa unapata saa zingine kama kwa mfano ako njaa, si unajua njaa, akiwa na njaa ni kitu anataka tu ni chipo. Unamlia chipo hapo anakula. Mtoto akirudisha psyche tena ana act vizuri kabisa, unaona? Akichoka ni hivyo tu. Itabidi umuongoje tena mpaka akubali. Unajua sasa huwezi mpatie script kama hataki. Juu utapata ana act kitu yenye hata haitakuwa hiyo quality yenye mnataka. But sasa sana sana ni anatishwa pia. Unajua sababu yake akimwambia atakuchapa. Mpe anaona tena haya, kumbe tena anaweza pigwa. Inabidi anaanza tena kwa pia sana sana vitisho ndio tunatumianga mabike.
Vitisho pia zina work best. Mazee sisi tuna appreciate sana. So like kwa msee mwenye na watch ndio like una feel vibe ya mtu huyu na maybe you can support on one way or the other with the camera, lapel, itakuwa I like will appreciate sana, au sio?
Yeah.
Okay.